Wazee wasipate shida na kukosa madawa. Yaani watu wametumikia nchi hii miaka 70, 80, waende hospitali wanaambia rudini, hamna pesa za kuwatibu. Watu wa shame. Yaani nchi hii ya Kenya inakosa matibabu ya wazee. Hata kaunti tutenge pesa za kusaidia wazee. Wazee wasipate shida, wazee wa Taita Taveta wasipate shida, wazee watibiwe. Hata wakati mwingine vile mnapeleka chakula huko primary, pelekeni hawa wazee pia chakula wakule. Lazima wazee waendelee kutunzwa. Kuna mambo nimesikia leo na nikaogopa. Wanasiasa, Mungu anataka kufanya jambo kubwa sana kwa kaunti yetu ya Taita Taveta, lakini mnalichelewesha, maana mmetengana sana. Hata leo tumeona kumbe hampendani. Huu mkutano si wa wanasiasa, huu mkutano ni wa Mama Julia. Hapana kubadilisha mkutano wa mazishi huo mkutano wa kisiasa. Hapana. Mkutano wa mazishi uwe ni mkutano wa faraja kwa walioachwa. Kama una mambo yako ya kutangaza, tangaza kwingine. Hapa uje tu ulete. Kama unataka kumuingilia mwenzako, hapana kumuingilia kwa mazishi. Enda umuingilie kwa mkutano wako, hapana mkutano wa Julia. Bwana asifiwe. Sasa muitane haraka, maana tumeona hatari kubwa sana. Muitane haraka kabla Yesu hajafufuka. Pasaka, gavana, muwe mmeitana, na kama kuna kuoshana miguu na kusafishana, hapana hapa, msafishane huko, msaidiane na mumwambie we mbunge, we MCA, we gavana. Hapana kuja kusomea gavana kwa mkutano wa mazishi. Hapana kuja kusomea mbunge kwa mkutano wa mazishi. Hapana kusomea MCA kwa mkutano wa mazishi. Kwani mnataka kuwaua? Maana ukianza kumsomea wakati kama huu, anaona kifo, haoni maisha. Kwa hivyo tafadhali, kabla Yesu hajafufuka, mketi pamoja, mtengeneze mambo ya kaunti hii. Na kama kuna barabara za kutengenezwa, hapo ndio mtakuwa na ajenda yenu. Hapo hapo kwa kifo watu wajue ya maneno, nani anachelewesha, nyinyi ndio mnajua. Na kama kuna mmoja anachelewesha, basi mnaambiana hapo na mtajenga kaunti nzuri. Otherwise nyinyi watu wa siasa hapa ni nafuu. Kwingine watu wanarushiana viti wakati wa mazishi, na marehemu anakimbizwa haraka aende kuzikwa, maana jeneza iko katika hatari kubwa. Tafadhali, nimeona mmeanza huo mtindo, mmeanza hiyo barabara ya kuelekea wale wengine. Tafadhali msilete hapa hiyo kazi ya namna hiyo, sisi tunaikataa kwa jina kabisa. Yale tunayaona huko, watu wanakimbizana, wengine anapigwa anapelekwa hospitali. Sisi hatutaki hayo maneno. Sasa wapendwa, najua tumeketi muda mrefu, tumesikiza mengi, lakini hebu jaribu kufunga macho kidogo.